Wa siku kinaweza kikatoa maua kama haya. Hii ni aina mojawapo. Hapa nimefanya vitu viwili, kuna nyota batiki, yani kuna nani mfumbo wa nyota, lakini nilinyunyiza iko hivi, lakini nilitumia rangi mbili tofauti, rangi nyeusi na rangi ya bluu, lakini hiki kitambaa asili yake ni rangi hii hapa, umeona? Kwa hiyo kimekuwa kama nani. Kwa hiyo hiki mtu anaweza akatengeneza pia dela. Ni kwa wale mafundi, unatoboa tu hapa, unatengeneza shingo, unauza kama dela na bado kinabaki kama kamtandio. Umeona ni refu sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo utapima urefu wa gauni la kawaida ambalo sasa unaweza ukatoboa ukanani ukashona huku pembeni huku pembeni, unaingiza hela. Sisi haya tunayauza, ukitengeza kama hilo melinati, mimi nauza 30,000, wengine mpaka 35 batiki hizi, lakini ni hicho hicho kitambaa. Na hili jola linatoa kama hivi vitatu. Kwa hiyo linatoa magauni mangapi? Matatu na vitambaa vyake. Maana hapa hili jola moja linatoa pisi mbili mbili, yani linatoa pisi sita ambazo zina pisi mbili mbili kama za vitenge, ambayo ile nani pisi mbili za vitenge, si ukishona lile gauni la moja kwa moja linatosha na kitenge kinabaki, si ndio? Ndio hata hivi ili jola ni 36,000. Haya, umetengeneza umepata magauni yako matatu, umeyaongezea thamani kwa kuyauza, kwa kuyashona na umea nani, unapata shilingi ngapi? Umeuza 30 30 au hata 25 25, 75 toa 36, 75 toa 36. Kwa hiyo unakuta kwenye jola moja utatoa na hiyo, ukitoa na hizo dawa na nini na nini, maana dawa unakuta umetengenezea vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda ile mchanganyiko wa dawa labda peke yake ni 5,000 kwa gauni moja, yani kwa nani moja, labda kwa jola moja tuseme. Haya, ukitoa 5,000 unakuta bado uko kwenye faida ya shilingi 20,000. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni wewe mwenyewe kujiongeza, kuamka muda wakati wenzako wamelala, kutembea huko mtaani kama mjinga fulani wakati wenzako wamekaa wanaangalia TV. Nilikuwa namchekesha rafiki yangu hapa, nikamwambia yani mimi nilivyo na mishi, alikuwa ananisimulia kwamba kuna rafiki yetu mmoja, yani akishatoka kazini yeye lazima apate muda wa kulala. Nikasema mimi mwenzangu mimi hata muda wa kulala sinaga. Yaani kulala ni kuanzia saa 5 saa 6 ndo natulia. Yaani hapo ndo ninatulia, nakaa kwenye kiti na natulia, naingia kulala. Kumbe kuna watu wakitoka kazini anapata muda wa kulala. Yaani unajua mimi nikaona ni kitu cha ajabu, nikamwambia mimi sipatagi muda hiyo, huo muda sina. Yaani hautoshi, yaani hautoshi. Vitu vya kufanya havipo. Nikasema mimi huwa nikikaga hivi namwambia Mungu, Mungu niko kwenye haso namna hii, nifanane na mtu ambaye yuko nyumbani saizi anaangalia TV. Namwambia Mungu hapana, haiwezekani, naomba unibariki. Umesema unabariki kazi za mikono yangu, nibariki. Siwezi nikawa mimi na haso hapa wengine wamelala. Kwa hiyo unapata hata muda wa kumwambia Mungu. Si ndio watumishi wa Mungu? Hapa nilipo ninapewa hela ya kufundishia, tofauti na mtu ambaye yuko nyumbani saizi. Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe ukijifunza hili darasa umejifunza bure kabisa. Mimi nilijifunza kwa hela, wewe umejifunza bure kabisa. Kuna watu watakuita sehemu utawafundisha. Watasema jamani tunahitaji mtu anayetoa mafunzo ya nani, unasema najua. Mafunzo sijui ya batiki najua, unaingiza hela tofauti na anayekaa. Si ndio? Kwa hiyo hii ni print mojawapo inatokea huwa kama hili, lakini kuna hii hapa batiki nyingine. Hii hapa inaitwa batiki ya kufinyanga. Linatokea ua kama hili hapa. Hili kitambaa chetu plain kilikuwa ni orange, hii hapa orange, lakini tulichanganya rangi ya blue, tulichanganya na rangi ya kijani wakati wa kuifinyanga. Lakini hapo mtaona kwa mbali kama kuna miduara, hiyo na yenyewe ni art, kwa Kiswahili tunasema nini? Sanaa. Yaani batiki ni sanaa. Hapo nilipata neno zuri, yes. Batiki ni sanaa. Yaani wewe unaweza ukafanya chochote kile unachotaka kitokee kwenye hiki kitambaa ambacho ni plain. Kile unachokifanya ndicho kitakacho Tokea. Kwa hicho kitambaa na chenye kilikuwa plain kama hiki ambacho rangi yake ilikuwa ni hii. Lakini saizi kimekuwa hivi. Lakini hii batiki ya D4 kuiuza kama kuiuza, jana nilikuwa nauliza ni 30,000. Hivi ndivyo hivi. Ukitaka kuiuza bila kutengeneza sijui gauni sijui nini na nini, 30,000. Pisi mbili, si ndio? Haya. Hiyo hapo ni ya kufinyanga. Lakini nyingine ya mshumaa. Sasa kwa sababu ya muda ndio hivyo, hatuwezi kujifunza hivyo vitu vyote. Siku nyingine kaka Maenge akiwaalika njooni saa 2 kamili. Mimi nimefika hapa saa 2 kamili, lakini kulikuwa hakuna hata mtu hata mmoja. Ndio akaja dada pale, akaja na yule pale. Tumewasubiri watu wa Mungu. Hii hapa ni ya mshumaa, batiki ya mshumaa inakuwa hivi. Sasa hii hapa pia inahitaji muda mwingi. Hii hapa na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo, hii ilikuwa nyeusi lakini ikatengenezwa, unakuwa na print zile, kuna nani fulani zinatengenezwa kama mihuri. Kwa hiyo unakuwa unatumia pia na mshumaa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unakuwa unabandika, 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 unaingiza kwenye rangi, unatoa tena ili upate hizi rangi mchanganyiko. Kwa hapa kilikuwa ni kitambaa cheusi lakini kimetengeneza rangi kama hizo hapo. Imetokea rangi ya kijani, imetokea rangi ya blue, yani hivyo. Ilikuwa ni kitambaa cheupe. Kilikuwa ni kitambaa hiki hapa cheupe. Tulivyogonga hii mihuri, tukaingiza kwenye rangi nyeusi. Sawa? Tulivyotoa hapa, kuna namna ambavyo hiki kitenge kilikunjwa tena, kilivyokunjwa kikatengeneza, alafu tukachovya rangi ya kijani, tukachovya na rangi ya blue. Sasa hii batiki ya nani ya mshumaa yenyewe ina kazi kubwa sana, inahitaji muda wa kutosha. Ila kwa batiki ambazo nitawafundisha leo kwa maua, nitawafundisha maua matatu tu, lakini ni maua ambayo yatawasaidia. Tutawafundisha batiki ambayo ni simple ya kunyunyiza. Ile ya kunyunyiza ambayo ni ya vikoi vikoi vikoi. Nadhani tunaikumbuka ingawa sasa hivi vime nani sana. Nitawana ile ni ya rahisi sana. Kwa hiyo nitawafundisha ile ya kunyunyiza, lakini tukipata muda nitawafundisha pia ya mjikati, na yenyewe inatoka ni kikoi, ni kile kitu kinakuwa ni kikoi hivi, katikati kama kinakuwa na duara hivi, afu pembeni tena rangi rangi. Mnavikumbuka? Hicho kinaitwa mjikati. Kwa hiyo na hicho na yenyewe nitawafundisha, na chenyewe yaani nawafundisha vile ambavyo vinatoka. Lakini tutawafundisha kingine, yani yako kama maua mengi sana, mengi sana. Labda ngoja sasa nianze kwa nani, ila nitawafundisha leo matatu kwa ajili ya muda. Kwa hiyo aina za batiki, andika aina za batiki. Aina za batiki moja, kuna mjikati. Hii mjikati inauza sana, ni vikoi. Unaweza ukatumia hata vile vikoi vile vya nani kutengeneza mjikati, mjikati.
Mjikati.
Mjikati. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ya kuitengeneza inaitwa mjikati. Lakini nyingine kuna batiki kijola. Batiki kijola. Yaani hivyo na vyenyewe vinauza sana kwa sababu watu wanatengeneza sana vijola nini na nini. Batiki kijola. Vijola si tunavijua? Ndio kama hayo magauni ya moja kwa moja yale. Si tunaonaga na maua yake kuna namna ambavyo yako hivi. Kuna hiyo, kuna namna ya kutengeneza, lakini batiki ya kufinyanga. Ya kufinyanga ndo kama hii hapa. Batiki ya kufinyanga ndo inaonekana hivi. Naomba nisaidie. Lakini aina nyingine ni kunyunyiza. Batiki ya kunyunyiza. Hii ya kunyunyiza kuna kipindi fulani ili nani sana, nadhani wa Mbarali na wanani na wenyewe ilikuwa ndio iko sokoni sana. Wa Mbarali na wanani wa Itezi. Ndio kipindi kile ilikuwa iko sokoni sana ya kunyunyiza, ambayo yani unakata tu kipande hivi alafu unanyunyiza jiki hivi. Ile ndio haina stress kabisa, alafu hata material yake sio gharama.
Na yenyewe unaweza ukatengeneza kijola, yaani ya magauni ya moja kwa moja inatokeaga vizuri. Kwa hiyo unaweza ukashona tu gauni la moja kwa moja hivyo, na nyingine zinatokeaga hadi kama nguo ya Darema hivyo ilivyo hivyo. Kwa hiyo ni ufundi tu, inaweza ikatokea kama hiyo nguo ya Darema ilivyo. Lakini kuna nyingine sambusa, sambusa au nyota. Sambusa au nyota ndio kama hiyo ambayo dada anamalizia kuikunja, sambusa au nyota. Kwa hiyo kuna namna tunaikunja kama sambusa, lakini ua lake itakuja itatokea kama hivi. Basi hizo ziko na zingine nyingi, ndio pamoja na hiyo ya mshumaa inajitegemea.
Na zile za mwanakondoo za kugonga, na zile za vibao za mwanakondoo.
Lakini kuna zingine za kugonga za vibao, zile za mwanakondoo nadhani tunazionaga, tunaonaga vile vikoo vyetu vya mwanakondoo.
Kama huyo hapo.
Kama hiyo hapo kwenye kitambaa cha mama hapo alichovaa cha blue bahari hicho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatumia kwa kugongea nani, kuna vidude fulani vipo, kuna ya kugonga moja kwa moja, lakini kuna vidude fulani viko kama chekeche, unajaza rangi hapo ndo inatokea, yani batiki ya kugonga, inaitwa batiki ya kugonga. Kwa hiyo hizo na zenyewe zipo, na hizo pia wanatumia sana hata kwenye vikoi. Tumeshaandika mpaka hapo. Haya, malighafi. Malighafi zinazotumika, unatakiwa kuwa na maji ya moto sana, yani maji yachemke, yani maji ya moto, ila yachemke ile digrii 100. Maji ya moto yachemke digrii 100, yaani kama ya kuku, kama ya kunyolea kuku au yale ya kusongea ugali, yale yamechemka kabisa wa, wa, wa. Na hiyo ni kwa sababu tuna nani, kuna chemical inaitwa caustic soda yenyewe inatakiwa inani kwenye maji ya moto ili ilete matokeo mazuri kwenye batiki. Lakini kitu cha pili, kuna hiyo caustic soda. Caustic soda yani ndio ile ile ambayo tumetumia hata kule kwenye sabuni na huku yenyewe inatumika caustic soda. Kitu kingine, kemikali nyingine ni sodium hydrosulfate. Sodium hydrosulfate. Sodium hydrosulfate. Wewe andika vyovyote. Sodium hydrosulfate. Tumeshaandika wapendwa, ambayo sodium hydrosulfate. Hapa natakiwa nivae nani? Caustic soda ndio nilishawaonyesha. Yaani tena naomba na wako kasweta kangu, muda umefika. Muda kama kuna joto. Hii hapa sodium hydrosulfate. Hii hapa. Lakini malighafi nyingine ndio kama hivi gloves. Kwa hiyo andika hapo gloves na zenyewe ni za muhimu. Kitu kingine ambacho kinatakiwa ndio maski kama hiyo hapo, barakoa. Alafu kitu kingine rangi. Rangi ambayo sasa ndio itatupa muonekano wa hizo batiki. Ndio vitu kama hivyo jamaa. Lakini bado tuna malighafi nyingine ambayo inatakiwa kwa ajili ya kunani kufanya hayo maua yatokee. Lazima tuwe na kamba kama hii hapa. Hizi kamba. Na hivi vitu uzuri, vitu vyote hivi vinapatikana huko huko kwenye maduka ya ujasiriamali. Kwa hiyo ukienda tu pale kusema naomba vifaa vya batiki, hata kama hujui watakupa. Ila sasa ni wewe kuchagua. Labda kitu cha kusisitiza hapo, rangi mama ni zipi? Ili wasije ukaenda kule wakakupa marangi ambayo hayatoki. Rangi mama, kuna rangi nyeusi za kuchanganyia batiki, rangi nyeusi. Kwa hiyo unatakiwa ushike, wasije wakakubambikizia kule wakakupa sijui wanakwambia sijui ugoro, sijui nini. Hazinayo ya matokeo mazuri. Kuna rangi nyeusi, kuna rangi kijani, kuna rangi ya bluu. Hizo ndio rangi mama ambazo zinafanya kazi vizuri.
Namna ambavyo ili upate rangi fulani unaweza unaelekezwa changanya rangi hii na rangi hii unapata kijani. Sema nimepoteza hiyo formula hiyo. Nilikuwa nayo kipindi tunafundisha madarasa mengine. Inaonyesha kabisa unaweza ukawa umekosa rangi lakini ukachanganya rangi fulani na rangi fulani ukapata rangi ya blue. Rangi fulani na rangi fulani ukachanganya ya rangi. Kwa hiyo ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo jamani, vitu vyetu vya haraka haraka ndio hivyo, lakini nani mbele yetu pia tulikuwa, yani lazima uwe na mkasi. Mkasi ni muhimu kuwa nao, ambao utakusaidia kutenganisha hivi vitenge, hizi batiki. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mkasi. Kama una uwezo unakuwa na mkasi huu hapa mkubwa 12,000, lakini kuna mikasi mingine ikogo stationary inauzwa shilingi 3,000, 4,000 ambao unaweza ukaitumia pia. Oh, hizi ndio bidhaa zetu, ndio malighafi zetu ambazo ni za muhimu sana wakati tunatengeneza nani. Lakini malighafi nyingine ni mifuko kama hii ambayo tayari nimeshaitandika huku. Ingawa sio muhimu sana, ila sisi tumekuwa nayo ili batiki yako isichafuke. Yaani tungeweza hata kufanyia hata hapa chini kabisa hapa. Lakini tumeamua kuweka hiyo mifuko ili batiki yetu ibaki kwenye usafi, lakini pia huku kanisani hatuwezi kufanyia moja kwa moja, hapa ni madhabahu. Kwa hiyo ndio maana tutaweka hivyo kwenye makaratasi ili uchafu usiende chini, lakini pia batiki yako ikae katika hali ya nini? Ya usafi. Lakini mwisho wa siku unatakiwa kuwa na sabuni. Sabuni tumeshatengeneza. Hiyo sabuni inatusaidia kufua sasa batiki baada ya kufanyaje? Ya kuitengeneza. Huwezi ukaipeleka batiki hivyo hivyo sokoni. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza ile batiki yako ile, umeiweka kwenye rangi, umeshaziona rangi zako, baadaye unaifua.
Wakati imekauka, wakati imekauka.
Ukishaifua, yani vile vile si mnakuwa nani, mtaona vile vile tukishaitoa tu kwenye nani, itabidi zifuliwe, afu tunazianika sehemu ambayo hakuna jua kali sana ili zisipauke. Oh, hivyo. Hebu tuangalie hatua za kutengeneza batiki, namna ya kuchanganya madawa na nini, hatua zake. Cha kwanza ndio hivyo, unachemsha maji digrii 100. Maji yako unakuwa umeyaweka pembeni. Kwa hiyo unachofanya utachukua hiyo sodium hydrosulfate ambayo ndio hii hapa. Sodium hydrosulfate vijiko 3 vya chakula. Kwa hiyo unakuwa na chombo chako kikavu jamani.
Maji kiasi gani?
Maji weka kwanza pembeni, usiweke kwanza maji. Yaani unakuwa na chombo chako kikavu. Yaani wakati hapo maji umeyaweka pembeni. Sasa kwenye kile chombo chako kikavu kile ndio utaanza kwanza kuchanganya hivi vitu. Utachanganya sodium hydrosulfate vijiko 3 vya chakula. Alafu utakuja kuchanganya hii caustic soda. Wengine wanachanganyaga vijiko 2, wengine kijiko kimoja. Kwa hiyo formula zimetofautiana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoona. Kuna wengine wanachanganya vijiko 2, hii hapa nani caustic soda. Wengine wanachanganya 2, wengine wanachanganya kimoja. Kwa hiyo hivyo kati ya 2 au kimoja. Baada ya hapo tutakuja kunani sasa, utakuja kuchanganya rangi yako. Sisi hapa tuna rangi hizi hapa, tulipata rangi ya blue, kuna rangi ya kijani, lakini kuna rangi ya purple. Lakini usisahau na rangi nyeusi Hauwezi ukatumia vipimo kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kulingana na wingi wa nani yako ndivyo unaongeza na vipimo. Tumeelewana jamani? Sawa. Basi ukishamaliza huo mchanganyiko, yani ule mchanganyiko ukiwa kwenye kile chombo chako kikavu kile.
Chombo kimoja. Ilikuwa kwenye chombo kimoja vyote.
Vyote unaweka kwenye chombo kimoja. Kwa mfano kama hapa tuna madishi. Tuna madishi yetu hapa, nimeweka haya manne ili nani? Ili wakati tunachovya huku na huku tumechanganya rangi zote kwa kuokoa muda. Kwa hiyo chombo chako kinakuwa kikavu kama hivi. Alafu unaweza sio lazima dishi hili kubwa. Maana unaweza kutaka kutengeneza nyumbani kwako. Mimi ninakuaga na vidishi vile vidogo tu. Vile vidogo vinavyo nani vya bukubuku. Kama una uwezo wa kununua dishi kubwa. Kwa hiyo unakuwa nalo dishi lako kama hili, unachanganya hiyo caustic soda na nani sodium, alafu pamoja na rangi, unakoroga na kijiko. Unakuwa unachanganya na kijiko, kile kijiko chetu kiko wapi?
Bila kuweka maji.
Bila kuweka maji, unahakikisha unavichanganya huo mchanganyiko, unauchanganya vizuri. Lakini hapo bila kusahau kuvaa nini? Barakoa. Kwa sababu kuna hiyo caustic soda hiyo mtaiona inapofuka, inafoka, yani inafanya. Kwa hiyo ni vizuri uvae barakoa wakati unamwagia maji kwenye ule mchanganyiko wako, sawa? Kwa hiyo hapo nadhani tumefika mwisho, si ndio? Kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka. Lakini kuna wengine ndio kama nilivyosema, yani kuna mwingine matokeo yanakuwa yale yale. Kuna mwingine caustic soda anaweka vijiko viwili, sodium kijiko kimoja, rangi vijiko viwili. Kwa hiyo inategemeana na unatengeneza wingi wa batiki kiasi gani. Sawa wapendwa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza, ukishachanganya na maji yako, unakoroga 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 kama dakika 3-2 hivi, yani ule mchanganyiko ukae vizuri, ndipo sasa unachovya kile kitambaa chako ambacho unakuwa umeshakitengeneza, umeshakipanga, sijui mtindo wa nini na nini na nini. Sawa? Tupo tayari?
Ndio.
Karibuni kwenye kuinama. Maana hapa itakuwa ya kunyunyiza. Hii hapa nyeupe, naomba tutengeneze mkeka ambao huo mkeka unaweza kunaniliu. Yaani huo mkeka unaweza ukashona nguo au unaweza ukafanyaje? Samahani, sijui nimeweka wapi mkasi. Kwa tuna nani? Ingawa ukienda pale unakuta kuna aina mbili za hizi haya majola. Kuna jola la Mo, nani, kuna jola la 33,000 na jola la 36,000. Lakini ile la 36,000 ndo yale mazuri. Kwa hiyo hapo kuna namna ya ukataji. Kwenye ukataji, wapenzi wangu, nishikie hivi. Hapa tumesema zinatoka nani doti ngapi? Tatu.
Tatu.
Ehe, usikitanue. Sasa kuna namna ya ukataji ili tusije tukakosea. Si umeona hiki sijui. Hiki robo. Yaani nawaelekeza hivi kwa sababu mimi nishakataga viroborobo nikaingia hasara. Nikakuta viroborobo huwezi kupeleka mahali, nikakuta nimekata hapo karobo haka, unapeleka wapi? Kwa hiyo hii hapa simuona ni robo ya kwanza. Robo ya pili hii hapa. Robo ya tatu hii hapa. Robo ya nne tunaikatia hapa. Si umeelewa dada? Kwa hapa.
Kwa tunakata kwenye robo ya nne.
Yaani vimejipanga tu vyenyewe, lakini unaweza ukachemka vile vile pale.
Saidia huko kushika
Nakata robo ya nne.
Sema tu au tukitandike.
Niachie.
Tutandike hivi. Si wengine ambao tumesha nani tumeshazoea, ila nilikuwa nataka ili nyie na nyie mjue. Sawa? Kuna hii robo ya kwanza, si ndio? Kuna hii si hii ya kwanza, ya pili yake itakuwa hii hapa. Ya tatu yake ni hii tukiinua hapa. Hii hapa ya pili ina ya tatu, bado hakijakamilika doti. Hii hapa itakuwa ya nne. Kwa hiyo tunachofanya kwenye hii ya nne ndo tunakata. Umeona?
Ndani.
Unainua hivi. Nimewaelekeza hivi kwa sababu nishakutana na jambo. Umenunua kwa nani kwa gharama afu unashangaa umeingia hasara. Nishikie hapo nani? Hivyo hivyo.
Simamisha tu hivi.
Robo ya nne ndio
Kwa hiyo hii hapa itakuwa tayari doti yetu moja, si ndio? Unaiweka huko. Haya, unaanza robo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tunakatia hapa.
Ya nne ndio ya kukata.
Oh, nimekosea.
Mnahesabu Hapa.
Nimekosea. Moja, mbili,
Moja, mbili,
Hapo zinakuwa tatu tatu hapo.
tatu.
Ya kukata ni hiyo ya mkono huo.
Angalia hii robo ya kwanza, ya pili hii, ya tatu nakafunua haka ndo katatu, kanne haka.
Moja. Ehe. Eh, ndio nilikuwa nataka.
Kwa hiyo unakafunua haka kanne haka, haka kadogo hapa ndo unapitisha mkasi hapa, hapa ndo unapitisha mkasi hapa.
Aka kadogo. Eh, ndio nilikuwa nataka.
Shika hivi, shika
Eh,
shika mwenyewe sasa hapo, maana anayekata lazima ashike, lazima utakuta havieleweki.
Yuko kazini.
Unafuata ule mstari.
Eh. Yeye
Jiamini, usiseme sijui.
ndio tunajifunza.
Sasa mkasi wa stationery utakatia wewe.
Mkasi pana. Vidole vifupi.
Hamna, unafanya hivi.
Mgongo vipi? Hiyo mnasemaga ndoa tu. Hata mimi darasa.
Haya.
Moja.
Hiyo haya, mwingine aje akate kanani
Safi kabisa.
Mwingine
Nijaribu
vizuri. Hapa kwenye pasi hapa njooni mpige pasi. Yaani humu mikunjo kunjo haitaki kuonekana. Yaani kwa mfano kama uko kwenye nyumbani, humu kwa mfano mikunjo kama hii inatakiwa inyoke.
unafanya hivi. Taweza.
Haya, ingieni kupiga pasi. Mimi hapa ukiwa nyumbani kama kina makunyasi sana unafanya hata pasi ya kawaida.
Alafu sasa chakula kiivi.
Ndio nilikuwa nawaambia kwenye kuinama mko tayari ndio kumekucha. Sawa. Yaani hatuwezi kutoa vyote lakini lengo letu, yani kitambaa kinatakiwa kinyoke.
Kila saa katapula.
Sawa?
Ndio.
Kikisha nyoka sasa mkeka tunaanza nyosha, unapiga pasi ya mkono. Pasi ya mkono. Ndio maana pale kaka Eliudi alikuwa anasema pasi ya mkono. Na yani inatakiwa ilingane. Haya, hiyo pasi ya mkono utaenda tena utafanya hivi. Yaani unakuwa unafanya juu chini, juu chini. Yaani cha huku hiki cha huku kilingane na cha huku. Yaani haitaki kukizidi. Tena huku kwa sababu lidude hili likubwa. Kuna wengine itabidi mtakuwa mnaangalizia mnatengenezea upande wa huku. Kwa hiyo unanyosha, unapiga pasi. Unainua tena hivi. Umeona? Yaani hiki ukishainua hivi tena inabidi hii kilingane.
Wa kuangalizia huko.
Wa kuangalizia huku. Njoo nyie mlioko huku tusogee kidogo ili hawa wapate na wenyewe nafasi ya kutosha. Be.
Nilikuwa naambia nichukue ile ambayo ina karatasi.
Tuona Darema samani tusaidie kuvutia hiki kidogo huku.
Kitambaa.
Ili wengine waendelee kuangalizia huku kwa sababu ya muda.
Tayari?
Kwa hapo mtaanza mtapiga pasi ya mkono wapendwa. Ila nilikuwa naomba mchukue nyeupe ili tupate maua tofauti tofauti. Wape nyeupe. Kwa hiyo tunaendelea, unapiga pasi ya mkono. Haya, ukinani tena hivi, mnaona unakiinua hivi. Si mnaona kinachofanyika wapendwa? Yaani unafanya hivi, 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 alafu unahakikisha unapiga pasi ya mkono, yaani kilingane na hii ya huku.
Shusha.
Uzuri niko na kaka hapa na mama wote wataalamu. Tuone kama kimelingana huku. Yaani hakitaki kizidi hata kidogo. Kilingane kabisa hivi.
Nyosha pasi.
Hapa tena unakunjia kwa hivi. Haya, inueni kwa hivi.
Unaenda kidogo kidogo.
Yaani na ukizoea we mwenyewe unafanya, maana mimi nafanyaga mwenyewe, sihitaji mtu wa kunisaidia. Yaani kilingana.
Nyosha inalingana.
Ah ah, nani Mausia unachelewa unachomoa.
Kwa chini.
Chini.
Tuanze kwa chini.
Unainua hivi, unainua hivi.
Unaanzia juu.
Hata hivyo kwa juu, sawa.
Ila upana ulinganishaje? Maana hapo naona kwingine kumekuwa kunene.
Ngoja ninyoshe. Vuteni huko kidogo. Kwa sababu ya kukata naona kumezidi. Pigeni pasi vizuri. Haya. Sana sana piga huku mwishoni ili wakati unageuza hivi kukusaidia. Haya, sasa. Geuza. Yaani juu chini, juu chini. Yaani upana huo huo ambao umegeuzia huku. Sio unaona unavyoonekana hivi. Hapa hapa ndo utageuzia tena hivi. Angalieni huko, naona kama huko kinazidi huko.
Yaani huku kinakuwa kipana huku.
Huko
Hebu bwana niwasaidie.
Wewe umekunja tu.
Hii sasa ambayo inakuwa inazidi hii, unaweza ukainani hivi ili unaweza ukakafanya hivi ili kalingane na hivi.
Kule kwa
Unakapiga pasi.
yaani unatumia vidole hivi.
Kuna sehemu zingine zimezidi. Umeona?
Hapo kwenye mkono mle ndio unaweka pasi.
Pasi ya mkono.
Huko pembeni kule kwenye upanga ndio unaweka pasi.
Haya. Haya, wapi? Imetoka wapi?
Lakini umejitahidi, mbona kipande kinachoishia
Si tumemaliza wapendwa.
Kwa hiyo hapo unashika hivi tena unarudisha hivi.
Haya. Kuja kwanza
Maduka
cha juu vutia kwa
za kugongea nguo.
haya, twende.
Ina maana ni wivu wa.
Jamani, tumeona ukifika sasa hapa ndio pale tunahitaji kamba. Naomba msaada wa kamba hapo, kamba na mkasi. Kwa hiyo unapokunja unakunja juu chini, juu chini, juu chini. Mtapata nani sasa hivi ya kutenda kutengeneza sare.
Sasa wewe unajua sana hivi.
Juu chini, juu chini.
Wewe unajua kushona.
Kwa hiyo ukishamaliza hivi,
Ulikuwa unaunda mabegi yale, mimi nilichukua kwako tunaenda Ulaya.
darasa liko huku jamani.
Sikiliza kule.
Ukishamaliza hivi, mnaangalia jamani, mliokaa mbali. Mnaona? Nyewe kina mama mmekaa mbali, njooni mkae huku kuna nafasi. Ukishamaliza hivyo, kinachofuata tena tunatengeneza hivyo tena juu chini. Sasa unaangalia kuna boksi pana na boksi dogo. Kuna lile boksi kubwa unaweza ukaweka hivi, lakini boksi dogo unaweza ukaweka hivi. Sawa? Yaani ukiweka ukubwa hivi linatoka ua jingine. Ukiweka hivi litatoka ua jingine. Lakini sisi tutatumia kwa nani ua dogo, nani boksi dogo ili maana tunataka mkeka. Si mkeka mnaonaga unakuwa na rangi mbili hivi na hivi. Kwa hiyo utanani hivi utaendelea kupiga pasi hivyo hivyo, hatua ni zile zile juu chini. Unapiga pasi tena hivi. Unageuka hivi juu chini. Ngoja naweka paka mwisho afu mtajaribu nyinyi. Hivyo hivyo, yaani natakiwa pia kulingana vile vile juu chini.
Wakatikati unasubiri.
Juu chini. Nyie huko nyeupe endelee. Maana hii hapa huku hii ni kazi ndogo sana tofauti na hii. Hivyo hivyo juu chini. Juu chini. Kwa hiyo inatakiwa ilingane. Hapa nafanya tu mfano, ila nyie sasa mtatakiwa mlinganishe juu chini. Kwa hiyo ikishafika hivi ndio nitawaelekeza hatua nyingine inayofuata. Haya, naomba practice. Zilingane. Zikishalingana hivi, sijui uko sizibi watu.
Kule
Hamna watu. Kikishalingana kama hivi,
Mbona upo?
unafunga kamba hivi. Yaani tena saizi wameleta kamba nzuri, tulikuwaga na kamba za ajabu.
Unamaliza kufunga unafika mwisho imeteleza. Kinapokonyoka. Hizi wameita kamba za cotton nzuri.
Sasa zipo nyingi.
Naisifia na nafanya mwenyewe.
Mpaka tuangalia mikono.
Endeleeni kukunja, mimi nitakuwa nawaonyesha. Kwa hiyo unafunga kamba yako hivi unaikaza, yani unatakiwa uikaze, sawa?
Ngombe.
Mbona zimeoza?
Subiri twende.
Hebu ngoja nifanye hivi kwanza.
Katikati
Niipe nguvu. Kwa sababu kamba zetu tunazo nyingi.
wapi? Juu chini. Katikati wao unasaidia.
Ukifunga hivi unaweza ukafunga tena na hivi
Aya, katikati usiubane.
ili aka hapa kasibaki kana nani aka kwa ajili ya aka kanako kalikozidia huku.
Achilia katikati. Yaani ukitusaidia pale katikati unaachilia. Umesikia?
Mkasi
Aya, tuko sawa?
tayari unakuwa umeshaiandaa kwa ajili ya kuweka sasa kwenye yale madawa yetu ambayo tutakuwa tumeyachanganya. Hicho mojawapo. Sasa naomba nani kaka, naomba kingine cheupe. Ya pasi ya mkono. Hatutaweza kumaliza vyote. Muda yani muda. Naomba mmoja achukue huko akishike huko. Hiki cha nyota tunapofanya watashika watu wawili hivi, hata lakini ukiwa hata mwenyewe unaweza. Unatakiwa ukikunje, unakinyosha hivi. Umeona utofauti wake? Haya, ukishanyosha hivi unakinani, tukiweke chini. Sogea kabisa mama kwa mwishoni ili kitoshe kwenye nani.
Kinyuka.
Yaani na chenye sasa kinatakiwa kilingane. Shika kwa nguvu kabisa, usikiweke kwanza chini mamangu. Sogea kwa mwishoni kabisa ili kitoshe hapa. Kikinani hivi pasi tena natakiwa pigwe pasi. Labda kaka hapo ndo tunaweza kupiga na pale katikati pale. Ngoja nipige huko. Unapiga pasi yani kinanyoka. Hiyo ni nyota hiyo tunaitengeneza au sambusa. Ile nisema nyota au sambusa.
Sayuni, uangaliaje nyuma huko hatujamaliza
Niangalie, ndio maana naona napindisha miguu.
Asije kama akaharibu kazi. Sijui mtalia au mtafanyaje. Haya, asante. Tukishamaliza, shika tena mamangu huko. Tunakunja tena hivi. Hiki chenye tutakuwa tunakunja tu kawaida. Unakunja hivi, alafu
Mte iwe sawa katikati.
hapo pasi tasa hapo. Yaani tulivyovikunja bado vinatakiwa kiwe cha chini na cha juu kinalingana. Hivi basi. Haya. Hapo tu pasi hapo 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 mbele. Haya, tukimaliza mamangu tena shika huko. Kunja hivi. Hii sio kazi sana kama mkeka.
Vuta wewe kama unavuta ili vioane.
Vuta yani nani kivute kabisa.
Vioane wewe kule.
Ehe, hivyo pasi. Ila angalia kwanza kinafanana na cha juu na cha chini. Hivi kiangalia cha juu na cha chini kilingana.
Kama vile unakunja turubai.
Ehe, sio kunja turubai.
Mkeka ni rahisi. Mkeka ni kunja tatu.
Si mmeona nyota ilivyo rahisi? Kwa hiyo unakunja mkunjo wa kwanza, mkunjo wa pili, mkunjo wa tatu. Nadhani huu sijui ni watatu wa nne. Wa tatu.
Watatu.
Ukishaanza hapo, si mnajua umbo la sambusa au umbo la nyota hivi. Kwa hiyo ndio maana tunasema nyota au sambusa. Unaanza hivi. Unakunja hivi, unapiga pasi. Sasa hapa ndo juu chini. Juu chini. Yaani pembe tatu inatakiwa inyoke. Juu chini.
Mbagile.
Juu chini, pembe tatu inatakiwa hivi. Mtaona mimi nyota yangu nitakavyoinyosha.
Endeleeni sasa huko.
Nyie malizie kazi.
Bado hamjamaliza.
Endeleeni dada, malizeni. Malizeni ya maana mkimaliza na mna kazi nyingi na nyie mna nani ya nyota.
Mwanze nyota.
Malizeni mshinde mwalimu.
Mchukue karatasi, mchukue kitambaa.
Rudie wapendwa. Wewe mlikuwa mmenani mmenuna, mnafikia hata sabuni haiwaogopi.
Sasa hivi si muda umeenda, nataka mrudi.
Mkiwa mnatengeneza si material mtabaki nayo, siku mkinani mtaniita, nitakuja kuwaelekeza.
Mtakuwa na hela mnamwalika mwalimu.
Siku nyingine mkinani na wakuja tu kuwatengenezea nikiwa na muda, wala hakuna haja, yani sio kwamba kwa kunilipa, hapana. Nakuja tu kuangalia darasa nililolianzisha linaendelea vizuri.
Yaani watapata hela kununua material hayo. Utanunua material.
Kwa hiyo nyie siku mkiwa mnatengeneza mtaniambia, ila tu mniambie mapema niwe na muda wa kutosha. Jamani, si mmeona sambusa? Inatakiwa mwisho iwe hivi, lakini hapa haijanyoka vizuri. Inatakiwa inyoke hasa hasa, yani vilingane, lakini ndio hivyo. Naomba kamba kufunga, unaweza ukafunga pembe.
Navuta kidogo ili kupata miguu.
Angalieni namna ya kufunga.
Tuangalie kwanza kama
Unafunga kwenye hii pembe ya huku hivi, huku kumeshikilia huku ili isije kafurumuka, maana ikifurumuka hii kuipatia tena ni changamoto. Unaifunga hivi, unatumia nguvu. Unakuja pembe ya pili hii pia unaifunga ili ijikamate na yenyewe unakuwa huku umeshikilia ili isije ikafurumuka. Unaendelea pembe hii ya tatu. Endeleeni sasa, nadhani technique mmeshaiona. Be?
Unakunja tena hapo.
Sambusa. Au tuingie ua lingine. Si sambusa mmeelewa namna ya kuikunja?
Ziko mbili.
Nimeshaelewa. Ziko mbili sasa, hii na hii.
Namna ya kukunja, yani kwa mbili sio issue.
Namna ya
Pia.
Si mmeona tu hapa mimi nilivyotoa hivi.
Hatujakunja ndio ile ya kwanza.
Kama unatengeneza na nini? Hivi.
Sasa tunaanzia upande mmoja.
Hivi hivi. Kwa hiyo si mmeshaona nimetengeneza hivi? Hivi, yani hiki chenye hakina nani maalum. Unaanza kufanya hivi. Shika tu hivyo hivyo.
Sana tena andike barua alafu pia na picha ya mchungaji alafu na picha ya mtoto alafu tuone kama utakuwa na
Kwa hiyo nikishafanya hivi, mimi huku naanza kufunga kamba.
Shika
Yaani ni mitindo mipya kabisa, sijawahi kuifundisha mahali. Sema mngewahi mngepata bahati maua mengi mapya, lakini sasa inabidi tu niwafundishe hayo hayo ambayo ni common. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivi. Wewe kaka uendelee kwenda kinyume na mimi hivi. Hivi, hivi.
Unaleta huko.
Mimi naenda hivi ili sasa hii kamba na yenyewe kuna nini kazi?
Ina maana tuka
Tunaweza tunani kwa parefu afu tukate. Kata tu hata hapa tutakuwa tunaiunganisha eti.
Mm.
Kwa hiyo unahakikisha pale ambapo unapafunga hata mara mbili pakaze hivi. Si umeona? Alafu unahamia pengine.
Alafu ndio tunabenua. Tunabenulia. Mpaka kitaeleweka. Tukichelewa tunasahau yote.
Hapo si umeona? Hapa panapowashinda ili pasi. Inatakiwa kilingane kabisa.
Kwa hiyo
Kati yako itakiwa tuunge.
Sababu ndani.
isipolingana. Kwa hiyo nyosheni tena kilingane, yani hiki kilingane hiki kimetofautiana na cha hiki. Yaani unaweza kaanza toka mwanzo kama
Nikatie kidogo nimalizie kuunga.
Hiyo tatu
umetoka toka mwanzo huko.
Sijui sambusa nyota.
sasa mtaenda Ulaya lazima mkatengeneze kule na watoto wa kule.
Watoto wa kule wanajifanya kazi, watoto walemavu wapo.
Vuta tena. Huko navuta.
Walemavu wapo.
Waone tuonyeshe kazi za Tanzania.
Wanawathamini sana. Tanzania bado. Tanzania bado.
Naomba niwaelekeze ya mwisho, niwaelekeze kikoi cha mjikati
Tanzania bado. Wale wanaheshimiwa sana.
Kirekebisha.
Ukiwakuta walemavu kule, Aka kametoka jaka.
ili mtu wa nani wa darasa lingine aanze.
Wanatupikia na chakula.
Hii hapa tunakata mara mbili. Umeona?
Kata.
Oliva, hebu umeikalia.
Inakuwa kama kata. Endelea kakaangu.
Wala hicho sio kigumu.
Yaani mimi nimependa kaka alivyo active, yuko so active.
Sana.
Anakimbilia kazi yani hivi atakuwa mwalimu. Maana hii kazi lazima uiguse.
Yupo kaka yule aliingiza hela juzi, sijui nani wako yuko Mbarali.
Yaani ukikaa pembeni.
Kuna kaka mmoja anatengeneza miundo mingi tu ya hizi batiki. Tulimuita juzi.
Mm.
Ah, inakuwa kama kata eh?
Anapiga hela.
Mm.
Kamba.
Kamba. Isifumuke.
Lema amekimbia.
Alafu baadaye sema mimi sijajua kukunja. Anaanza kusema sijakunja na box.
Ha, kaka sema wewe mwenyewe kwa sababu umenani uendelee kuipitisha hivi, si ndio?
Kumbe ameenda kuuza majiani.
Ndio kwako itakuwa rahisi.
Kama hivi.
Uendelee kuipitisha hivi, unaishusha hivi.
Aka huko tukupe kingine. Aka huko keupe. Keupe aka.
Mmeshamaliza huko, hongereni.
Umetumia mwaka mzima.
Eti mwa.
Yaani hapo ulitakiwa, yani somo la batiki tu tungekuwa na siku nzima. Kwa hiyo mnafanya mazoezi, lakini si mtaendelea kufanya wenyewe. Maana hapa vitambaa hivi vitabaki, mtaendelea wenyewe kufanya mazoezi, mkipata nafasi mnahitaji mnafanya mazoezi, mnakwama mnanistua tu. Ila mnaniambia mapema yake nina ratiba nyingi sana. Kwa hiyo mkinistua mapema, mimi nakuja tu kwa si umeona kinakuwa kipande kama hiki.
We mama ndio mlizila itoje huku?
Njoo mjikati wewe.
Kipande kama hiki, angalia huku ili darasa lisiwapite.
Ah, mjikati.
Kinakuwa kama hivi, unakikunja tu hivi mara mbili. Upate nusu yako hapa. Unakikunja kinakaa hivi. Kikisha kaa hivi, unakunja hivi. Sasa hapo ngoja tunyoshe, kuna namna ambavyo
Umesahau pasi.
tukipige pasi. Yaani cha chini kinatakiwa kilingane na cha juu. Ngoja kwanza tulinganishe kwa njia ya huku.
Unamulika nini labda mimi sijajua.
Tusije tukagonga huku.
Ati kumulika dada.
Chunga mzigo wako, utashangaa kimeporomoka.
Eh, wakati imechukua dakika kadhaa.
Hicho msikiache peke yake hicho.
Nyie hicho cheusi hapa.
Msikiache.
Wewe kasebele wewe makini.
Haya.
Hey.
Tena unakanyaga kanyaga wewe.
Kwa hiyo ukishapiga pasi yako ya mkono hivi, unatafuta kati yako ilipo.
Mji mwema.
Haya, kinyoshe tu huko tena dada. Hivi. Kilingane pia huko na huko. Yaani kwa nani, kwa kulinganisha sana sana ni huko. Maana ukisema ulinganishe sana huko kwa wakati wa
Eh, kule sio.
Mbona mlivyokuja?
kukata kuna vingine unakuta kimezidi.
Ufunge, unatakiwa uje ufunge. Funge vizuri hivi.
Piga pasi ya mkono kama
Ndio hicho kikoi hicho nguo uliyovaa ndio hicho batiki.
Dada ifunge.
Ndio hicho uliovaa.
Ndio hichi.
Eh. Ndio hicho hapo.
hicho cha lingi kitatoka kidogo kitafanana na hicho.
Kama hicho. Au nimeenda kimeenda.
Mama.
Haya, ukishamaliza hivi watu wa Mungu. Sasa nimesahau chaki ya rangi. Naomba dishi hilo kavu, dishi kavu au hata huu mfuniko. Sasa nimesahau chaki ya rangi, itakiwa yani kwenye ile chaki ya rangi ndo nipige mstari hivi. Yaani ili tupate duara.
Inakuwa katikati.
Kwa yani hii tunapiga nani hivi inakuja mpaka huko. Yaani itakiwa yani kiduara hiki kitokee hivi.
Sawa.
Biki haiwezi kuandika.
Sasa biki sijui kama itatoa matokeo mazuri. Biki yani naogopa isije kaacha alama.
Endelea.
Inaweza kwenye nyeupe inaweza kaacha alama.
Chaki itanani
Sasa
Chaki nyeupe.
itakiwa chaki ambayo sio nyeupe.
Acha utachemkia.
Ipo nyeupe.
Taziba rangi.
kandamiza hiyo haitatoka.
Mimi chaki ninayo nyeupe. Nyeupe sasa haiwezi kuonekana kwa sababu kitambaa ni cheupe.
Acha.
Hata tu inani sana.
Biki juu chini, juu chini, tudogo hivi hivi, juu chini, lakini unafuata ule mstari wako, juu chini, juu
Hiyo huku niangalie. Juu chini. Juu chini. Juu chini. Tunataka mikono.
chini, juu chini.
Chini.
Naomba mniandalie kamba.
Kumbe juu chini ni kanuni.
Juu,
Angalia kule maua hayo.
yaani juu chini ni kanuni, uwezi ili iwe na matokeo mazuri.
Uwezi ukakwepa. Na penyewe tunalingana hivyo hivyo.
Chini, juu chini, juu chini, juu.
Lakini yaje sambusa hiyo. Sambusa hiyo.
Sambusa kiboko.
Sambusa na sio.
Nayo sio kivile. Imeisha huko.
Sio ngumu, hujafanya tu
Ukishazoea sio ngumu.
Bado kidogo.
mazoezi.
Sio Umejitahidi bado kwa leo.
Natoa jasho. Hii nataka siku nzima.
Yaani unataka ufanye mazoezi, uende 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 uende. Ukikosea urudie.
Nachukua kitenge unaenda kuuza.
Ila hata nyumbani unaweza ukanani.
Unachukua tu vitenge unaanza unakunja.
Unachukua kitenge chako
Nimesikia wazo hapo kwa
Mimi hadi mashuka nilikuwa natumia, yani mpaka nilivyojua. Unaenda tu na nani shuka lako ambalo unajua lina rangi moja, unatafuta rangi. Unaliweka maua.
unalitengeneza maua.
Unalitengeneza maua, unakuta nyumbani kwako imenichanganya.
Unaweza kuwa na kakitambaa kapo kapo tu kamoja kana rangi moja, unakakunja na unakunja unakachovya kwenye rangi, unaona kinachotoka.
Yeah. Kweli kweli. Ni practice kila kitu.
Haya, chukua nani?
Kamba.
Kamba. Kwa hiyo ile kamba tunashona, tunafunga pale pale kwenye ule mstari watu.
Kwenye mstari.
Niweke tu, ikunje tu mara mbili, ikate. Tuanze kwanza tufunge kidogo ili tuanze pa kuanzia.
Kaka umekumbukiza zile nani. Choo vitokea.
Natengeneza kiketipeti.
Hiyo ndo anatengeneza huyu haraka haraka. Hiyo huku sambusa. Sambusa ndo
Sambusa ndio mzigo.
Wapeleka.
Hii anaitengeneza manani
Kwa hiyo pale pale una, yani pale pale kwenye mstari pale ambapo tumetengenezea linda, unafunga unakaza hivi.
Ngata, ngata. Eh.
Unakaza ili isikusumbue sasa kwenye kutengeneza huku kwingine.
Kuna hivi. Kaza ijaza na hiyo. Acha wakati ndo tunayo chochote. Sambusa.
Yaani batiki ukipata soko ina faida sana.
Mhm.
Ina faida sana. Maana hilo jola 36,000 ukiuza tu kwa 30 30 pisi mbili 90,000.
Nani?
Sikunakuwa na nani?
Kama kwa mfano hapo kapande unaweza kuuza shilingi 15,000.
Aka. Kwa hiyo ukishamaliza hivi, tunachofanya unaanza tena kukunja huku na hiki na chenye kukikunja hiki, unafuata linda lile lile. Naomba mwingine aje, maana utakuwa unafuatisha sasa haya malinda ya huku. Unafanya hivi tu, unafuatisha linda la huku
Unaenda mpaka mwisho.
mpaka mwisho, yani mpaka chote kitakunjika. Alafu mwingine naye anakuja kukunja huku. Hivyo. Yaani hata kama hayataendana kwa sababu muda umeshaenda, nitachukua tu malinda tofauti. Ila itakiwa malinda ya tulioanza nayo huko yaende huko. Yaani kanatoka vizuri zaidi. Ila kwa sababu ya muda hatutaendana na hayo malinda. Ila nyinyi mtakapokuwa mnafanya mazoezi, mtahakikisha malinda haya yanayotokea huku ndio yaende paka huku.
Weka yuni njoo tumalize. Hivi wewe unakanyaga sambusa, si tutakukanyaga wewe. Twende Kayuni.
Nikatie na nani uzi mwingine.
Sasa urudi kule
Tunaanza kwa ndani kwa juu.
popote.
Kwa hiyo hapa tunakuwa tumeshaifanyaje? Tumeshaimaliza. Wakati wa kuchovya Wakati wa kuchovya tutatafuta karatasi nailoni. Angalieni huku nyie. Wakati wa kuchovya hiki tunachovya huku na huku.
Kwanza unaanza hata kwa chini hata kwa juu.
Hiki kitambaa kingine hatukichovi. Kwa hiyo tutatafuta nailoni, tutakiingiza afu tutafunga ile nailoni, karatasi la plastiki ili huku rangi zisiingie. Kwa hiyo tutachovya kuanzia humu tu ambamo tumefanyaje? Tumefunga humu. Sawa watumishi wa Bwana. Kwa hiyo mtaona tutakavyokuwa tunaingiza kwenye mfuko. Yaani hapa nataka tumalize ili tukichovya tunakuwa tumemaliza kazi. Sambusa. Sambusa kwanza. Ila hii hapa ni nusu lita.
Hata yule tungemwita tayari anyunyize.
Nusu lita ni shilingi 5,000. Lakini nusu lita unaweza ukanyunyiza hata vikoi kama 5
Sikola. We Sikola. Njoo. Njoo.
au hata 10. Inategemeana na nani.
Njoo.
Naomba ni nani?
Njoo Sikola.
Tumatobo. Ndio hivyo tunachokifanya. Kwa hiyo unaweka jiki yako kwenye kopo.
Sasa ile ndio unaweza kumfundisha hata yule akafanya.
Tunaweka kwenye kopo, unakuwa unasimama tu kwa hivi. Tobo alijatoboka vizuri, tulikosa nani, tumetoboa tu msumari.
Halijatoboka vizuri.
Sasa ilitakiwa ni vitobo vio kwa nani ili iwe na matokeo mazuri. Yaani ndani ya dakika ngapi tu itakuwa imeshaanza kunani. Nadhani hata kwaya ya jimbo walishakuaga na nani batiki ya kunyunyiza. Ila sasa hivi havijatoboka vizuri.
Natobolea nini? Natobolea nini?
Msumari mdogo.
Yaani tatizo nani hiki vitobo vyake havijakaa vizuri.
Oho.
Tuone tujaribishe labda hicho.
Au ungeminya.
Vile ambavyo vina shanga pembeni hivi. Yaani hivi havitumii, yani ndio hivi, yani ndio ni kazi nyepesi kuliko kazi zote za batiki, ndio maana nikaona nikaweka mwishoni. Hii ila sasa hivi vitobo vimetulet down. Si umeona niliwaambia yani hivi, yani maji haya tu unaweza ukatumia haya robo haya. Unaweza ukashangaa umenyunyiza hata batiki hata 10, vipande kama 10.
Hicho kitabu litoboa kwa juu kwa hivi.
Tumetoboa kwa juu.
Itibidi toboe kwa hivi.
Sasa hiki ulitumia nini mpaka yanatokea
Ibidi tobolee kwa ndani.
Hii hapo kweli inapita vizuri baba. Ulikuwa wapi kaka Maingi?
Kwani mimi nilijua mmenishirikisha kutoboa.
Ngoja tukushirikishe. Unajituma. Umeona?
Sikuelewa, nikaona nimeshatoboa.
Hiyo hapo unaona inavyo nanili.
Nini?
Wewe una nani kwa mbali hivi, yani usinani ukiminya kwa yani hapa sijaminya. Ukiminya ndio atatoka sema kama yale.
makubwa makubwa?
Yaani unakuwa tu kama una nani hivi.
Ya kunyunyiza.
Haya basi tukitoe hapo aje ajaribu mwingine kunyunyiza. Kikavu.
Sawa. Sodium vijiko 3, vijiko 3 vya chakula.
Ambao tunaanza na sodium. Sodium ni hii hapa jamani.
Sawa.
Sodium ni hii hapa ambayo inakuwa na unga mwepesi.
Sawa.
Jamani nyewe huko darasa linaendelea. Ni mmoja nikajua na wengine kule. Tunaanza na hii hapa
Sawa.
sodium, si ndio?
Ndio.
Vijiko vingapi?
3.
3. Sodium tumesema yani ni ile nyepesi sana, laini. Maana vinafanana ili usije ukajichanganya. Kwa hiyo ni vijiko 3. Lakini uhakikishe chombo chako kikavu ili uweze kuchanganya vizuri. Inanuka. Unaweka cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ukimaliza tunakuja nini?
Nakuja
Caustic.
caustic soda.
Caustic soda yenyewe inafanana na mbolea ya chumvi chumvi au nani. Tulisema vijiko vingapi?
2 au kimoja.
Au viwili au kimoja.
Tuweke viwili kwa sababu tutachanganyia nani nyingi nyingi kidogo. Tunaweka vijiko viwili vya caustic soda. Na hiyo anasema huwa ina uwezo wa kutoboa hata nani ngozi ya mtu hii. Ndio maana tunashauriwa kuvaa gloves nzito. Haya, baada ya hapo rangi.
Rangi.
Kwa hapo tuna rangi zetu, tutaangalia tuanze tuchukue rangi gani? Kijani, kuna blue, kuna nyeusi. Kwa hiyo rangi zetu mama pale ndio hizo, kuna kijani, kuna tuchukue kijani ipo humu. Kijani ni hii hapa. Hii hapa.
Sawa.
Hii hapa ni nyeusi. Hii hapa ni blue, inakuwa kama inaenda papo papo. Kwa hiyo nani kijani ndio inaonekana vizuri. Siku hizi mama naweka kidogo. Kwa hiyo tunaweka rangi yetu ya kijani. Jesus. Imechanika vibaya. Asante. Sasa hapa hata vipimo sijui kama vita. Inatakiwa vijiko vitatu.
Ndio.
Ngoja tuiweke tu yote kwa sababu imeshatoboka, imechanika, nyingine imemwagika chini. Kwa hiyo tukisha nani tunaanza kukoroga hivi. Ni chemicals zinaogopa zisije zika. Hivi ndio hivyo watoto hivyo vinani? Alafu vigeuze.
Kingine hicho kwa Masudi.
Weka kwanza hivyo viope kwanza.
Hivyo viache kwanza.
Vinatakiwa tu tuviloweke hivyo, alafu unakamua.
Mashaka makemiko.
Subiri kwanza hiki hapa tukiweke pembeni kwanza, kiweke kule tusije tukakichafua, maana tutakivalisha karatasi. Haya kaka, kikamue hivi, kamua tu hivi hivi. Yaani toa hiki, kamua. Ili kamua tena maji yaishe kabisa. Kamua tena. Unaweza ukaweka hata kwenye karatasi. Kamua na hicho kichemshe maji mengine, maana ndio maana nilikuwa nataka lita 15. Umeona nilichokuwa nasema? Yaani kuna chemical ambayo inatoka. Haya, weke humu na yenyewe splash. Naomba bandika mengine kama jagi moja hivi ili achemke haraka. Si mmeona jamani? Kwa hiyo caustic soda hiyo ina react sana. Kwa hiyo unachanganya hivi, kisha changanya. Lakini sasa naomba mwingine aliyevaa nani achukue dishi hilo hapo kavu. Chap chap. Hivyo hivyo. Wewe kisimamishe tu kitasimama. Hicho tutaweka mtindo huo, lakini hiki tutakizamisha chote alafu tutaona matokeo. Darema tuone nisogeze kwa huku ili tufanye vyote kwa mkupuo. Hiki tutafanya hivi chote. Alafu hiki Darema njoo shike hivi. Kilaze kikalishe kwa hivi. Ehe. Hakikisha huku kimefunikwa. Kwa hivyo unakuwa mnaweka hivyo. Unaviacha kwa dakika kadhaa. Hapo dada weka nani, tuchukue rangi ya blue. Au tutumie rangi gani? Ya blue. Ya blue au nini? Tuone kuna rangi gani nyingine? Au tuchukue hiyo ugoro. Ndio ugoro ni hapo. Uchovye kwenye kona ya huku, kona ya huku na hii ya huku. Lakini tumekiweka chote hivi. Sasa hakuna kitu kinachoharibika. Maana hii hapa kama nilivyosema ni sanaa, yani inatoka vile utakavyotaka. Tuweke hivi kwa mbali.
Itawachova ikona ile ile na hii.
Basi ngoja hiyo ikiwa tayari ili tuchanganye rangi hiki.
Dondoka hicho.
Hiki umeona tumeamua kukiloweka chote hiki. Tayari kaka. Sasa
Usimimine yote, akumimina yote.
amimina tu. Itakiwa lita 1 lakini sio mbaya kwa sababu tumezidisha rangi.
Basi.
Basi. Kwa Lema, kwa sababu hujachafuka, utachukua nikishamaliza hapa hiki, utachukua hiki chenye weupe utakikamua huku chini, alafu huko kuliko baki utakuja kukiweka huko kwenye rangi ya nyingine. Nipe achia. Sasa hii sambusa yangu wapendwa alifunga. Imefunguka yote. Haki ya Mungu, nani anaweza kaifunga tena? Maana inatakiwa
Unafunga pembe na pembe.
tutumie tu hili la nani alina. Lakini tunaweza tukaweka tu hata hapa kwa sababu makaratasi yanakuwa yana
Wewe Mama Kasebele, unafunga pembeni pembeni pembeni. Umefunga katikati? Au ndio nilichemka?
weka.
Mama Kasebele.
Tunaloanisha kwanza hivi ili rangi iingie kirahisi.
Unafunga hivi. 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 Jua waliofunga wani. Au
Haya, mmoja amwage haya ili tupate dishi lingine.
Yaani unafunga kwenye pembe na kwenye nani hapo ukifunga sawa, lakini kumbe chemical. Chemical reaction.
Inabadilisha dakika 2.
Ndio si ndio nilikuwa nasoma shuleni chemical.
Sasa hapa kama tungekuwa na nani, tungekuwa maji yangekuwa yako, tungetengeza rangi tatu hapa, rangi moja, nyingine hapa, nyingine huko. Lakini sasa muda umeshatukimbia, maji ndio hayakuwa tayari. Sasa muda umeshaenda kwa ajili kuna madarasa mengine rafiki. Nani jamani, siku nyingine kama hii ya pembe tatu inatakiwa muwe umechanganya rangi tatu ili itokee vizuri. Hapo unaweka rangi nyingine, kwa mfano kama hapa inatokea kijani, hapo blue, hapa labda ugoro au zambarau. Sawa? Yaani kuizamisha hivi kwenye nani unaweka angalau hata dakika moja. Kuizamisha humu kwenye maji at least dakika moja. Lakini ukishatoa kwenye maji inakaa hata dakika 30 ili ile rangi iendelee kuingia vizuri. Naamini hapa dakika moja itakuwa imeshakamilika. Tunaenda kuingiza kwenye rangi nyingine inayofuata.
Yaani kama madirisha yanakuwa matatu.
Na upande huu.
Na upande huu. Kwa hiyo kwa siku nyingine ukishatengeneza kama hii inatakiwa muwe na rangi hata tatu ili ilete matokeo mazuri.
Hapo katikati.
Kwa ajili ya haya maji. Muda umeshaenda Mary, mambo yako mengi hapa, watu wengine wanatoka mbali sana. Tuendelee. Hayo utatumia kukandia au kandi maji ya moto? Ui, au mnataka tutengeze rangi ya tatu?
Tengeneze tu.
Lete Mary basi, wanataka tutengeze maji rangi ya tatu. Mimi nilikuwa naonea wao huruma. Basi.
Nikamua.
Tuweke, mnapenda kijani au blue? Mnataka kiwe kitu cha blue au cha kijani? Tuweke cha blue kwenye hii hapa.
Kitu blue.
Sasa hii ngoja tukuweke huku Darema. Wewe ndio utaingiza huku.
Mimi sipendi cha kijani hapa.
Uhakikishe hii rangi haiendi ifike huku.
Cha njano tena hapana.
Basi. Haya, sasa naomba nani wengine kama tulivyofanya muda ule, naomba tuchanganye nani rangi nyingine hapo.
Kwenye dishi hilo hapo, ukubwa wake kama kitenge. Kwa hiyo hivyo utaifua. Hapa ni rangi ya kijani ya bluu. Kwa hiyo utaifua, basi inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi
Nalo nalichukua.
Ila kuna baadhi ya pembe, kwa sababu vile ilivyofungwa vile, yani ilifungwa ili haribu pembe ile. Hii ni sambusa au nyota, ndio maana mtaona huku kanatokea kama kanyota hivi. Hiyo hapo. Tuje ile ambayo tuliloweka yote.
La mkeka ndo lipa. Mkeka.
Hii ni ile iliyokuwa ya orange ile. Mkeka nani hiyo hapo, lakini haijatoka. Mkeka ile mle nyeupe.
Tumeshaonyeshana hii.
Mkeka.
Hiyo box. Hii ndio ile tuliloweka yote kama yote. Kwa hiyo huko kunakuwa mtandio, unaweza ukakata huku hivi.
Nani alikunja Makei?